Fanya sijui ile pale, naomba kwenye media niseme kabisa, nimwambie Alikiba samahani kwa hilo.
Eh.
Producer Master Jay amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kufanya mahojiano ambayo yalionekana kwamba alimkejeli Ali Kiba kutokana na uimbaji wake wa live. Kupitia mahojiano ambayo aliyafanya na kituo cha Crown FM kule Tanzania, Master Jay amekuja wazi na kukiri kwamba kidogo kuna namna ambavyo alikuwa ameonja, kwa maana kwamba alikuwa hayuko sober 100%, kwa maana kwamba alikuwa amelewa kidogo, kitu ambacho kilipelekea kama akamkejeli Ali Kiba kwa kitu ambacho alikifanya mwishoni baada ya kusema kwamba Ali Kiba ni mbana pua, na akatoa kama ishara kidogo ya kama kumkejeli fulani hivi, au sio bana? Sasa kupitia mahojiano ambayo alifanya na kituo cha Crown FM kule Tanzania, amemwomba Ali Kiba radhi kwa hicho kilichojitokeza, lakini pia akakiri kwamba alikuwa na nia ya kutaka kumpigia simu Ali Kiba kesho yake kwa ajili ya kutaka kumwomba radhi, lakini sasa baadaye akakutana na matusi mengi sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, watu wengi ama mashabiki wa Ali Kiba wakiwa wanamvaa na kumvamia sana kwa hicho alichokisema. Lakini pia Master Jay amepigia mstari na kusisitiza hicho ambacho alikuwa anakisema kuhusiana na wasanii wa Tanzania kwa kuimba muziki wa live, na amesema kwamba yeye ana uchungu zaidi na game la Bongo Flava zaidi ya wale mashabiki ambao wana comment na kumshushia matusi kwenye mitandao. Hii inakuja siku mbili tu baada ya Ali Kiba kumjibu na kusema kwamba jamaa ana tabia za watu wa upinde. Yani wale wa rainbow kama ulikuwepo uelewi. Sasa vita hivi sijui kama vinaelekea sehemu nzuri ama ndio kwanza vinaelekea kuzima, lakini watu wengi wanategemea sana kusikia kauli ya Ali Kiba, maana alichokifanya Ali Kiba alikuwa ameposti kupitia Instagram ya kwake na hajafanya mahojiano na hajazungumzia yeye binafsi moja kwa moja kuhusiana na swala zima. Sasa sijui kama beef ya Master Jay na Ali Kiba ndio kama imezima hivi ama ndio kwanza itaendelea, ila kwenye comments kuna baadhi ya mashabiki ambao wametokea kuikubali radhi ama msamaha wa Master Jay. Sasa wewe ambao unacheki time hii hapa, naomba pia kujua maoni yako. Unahisi kwamba hiki kitu kinafaa kuzimwa moja kwa moja ama ndio mbwai mbwai mambo yaendelee? Stick around, wananiita the 5 star presenter.